Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amewataka Watanzania wote kujiepusha kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo bangi kwa kutumia mavazi, maneno na hata mitandaoni, wakiwemo wale ambao komenti zao mitandaoni na mitaani huonesha kutetea dawa hizo, ambapo amesema atakayefanya hivyo atapimwa na ikibainika anatumia hatua zitachukuliwa. Akiongea leo Novemba 14, 2023 jijini Dar es Salaam, Lyimo amesema maabara ya kisasa ikikamilika tu itashughulika na wote, yani mtu akihamasisha tu matumizi ya dawa za kulevya watamkamata na kwenda kumpima, na wakikuta anatumia dawa za kulevya atapelekwa mahakamani. Hivyo ametoa wito kwa wananchi wote ambao kwa nafasi yote walionayo wanatumia au kuhamasisha dawa za kulevya waache mara moja.
Wenzao katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia tutoe wito pia kwa wale wananchi wote ambao kwa nafasi yao yoyote ile walionayo wanatumia kuhamasisha dawa za kulevya, tuwaombe waache. Na kuanzia sasa hivi wale wote watakaokuwa wanaendelea kuhamasisha dawa za kulevya, ikiwemo ni kwa mavazi, kwa maneno, kwa kutumia majukwaa yao, pia tutachukua hatua ikiwa ni pamoja na kuwapima ili kuhakikisha kama na wao wanatumia hizo dawa za kulevya wanazohamasisha, na tukikuta wanatumia pia na wao sheria itachukua mkondo. Hii sheria sheria yetu ambayo ni namba 17 na namba 18, lakini tukikuta waraibu sheria namba 31 tutawapa pia tiba. Kwa hiyo tuwaombe na nyie, nadhani kwa sababu mko hapa mtawafikishia huo ujumbe kwamba tutachukua hatua kuanzia sasa hivi kwa wale wote wanaoendelea kuhamasisha, lakini pia wale wote wanaendelea kutumia dawa za kulevya. Hivi sasa kuna jambo lingine ambalo ni debate sana kwamba kwa nini bangi isiruhusiwe. Mnaona mpaka watu wengine ambao ni wawakilishi wanasema kwamba kwa nini bangi isiruhusiwe. Bangi kwa sasa hivi kwa sheria zetu haiwezi kuruhusiwa pia kulimwa kutokana na kwamba bado udhibiti wake kwa zile nchi ambazo tayari zimeruhusu bangi haujawa mzuri. Na pia tuliona kwenye vyombo vya habari baada ya kutoa ile taarifa kwamba ile ubongo ukiharibika unaanza kuwaza vitu visivyoonekana. Nimeona kituo kimoja cha habari wanaanza kuzungumza na kujadili na kusema kwamba kama tunaona vitu visivyojulikana, mbona mimi ninatumia sijaviona hivyo vitu? Sasa huyo mwandishi wa habari nadhani tutamtafuta ili tumpime kama kweli anatumia dawa za kulevya tuweze kumchukulia hatua. Kwa hiyo nadhani mumfikishie salamu zake, na huyo tutamtafuta na tutachukua hatua tumpime kama kweli anatumia. Ipo sheria inayoruhusu kwa sababu amejitangaza mwenyewe kwamba anatumia, lakini hivyo vitu ambavyo havionekani hajaviona na yupo. Sasa ule pia ni uhamasishaji wa matumizi ya dawa za kulevya.